Miongoni mwa mambo mengi ambayo watu wengi leo wamekuwepo wakiteswa na kuonewa na kunyanyaswa sana ni jambo la kuminywa na wachawi au jambo la kukabwa na wachawi. Wanalala usiku, wanaota ndoto, wanakabwa na wachawi. Yaani unakuta unaminywa kiasi kwamba unakabwa koo au unaminywa mwili mzima, unashindwa kugeuka, unashindwa kufanya chochote, unakosa amani. Hili limekuwepo ni swala la watu wengi, na watu wengi wamekuwa wanateswa na hili swala, wamekuwa wakinijia WhatsApp. Sasa leo nimekuja na utatuzi kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu kutatua hii shida mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Kwa nini watu wengi leo wanaminywa na wachawi? Au kwa nini watu wengi leo hupelekea kukabwa na wachawi? Usiku umekuwa ni usiku mrefu kwao, yani wanatamani kukucha haraka, na ikishafika jioni wanatamani usiku usiingie haraka. Kwa sababu gani? Kuna viumbe vibaya ambavyo vinawaminya. Kuna wachawi ambao wanakuja wanawaminya, kuna wengine wanakuja wanawajua, lakini kuna wengine hawajui. Sasa hizi ndio sababu ambazo ujue ni kwa ajili gani unaminywa na wachawi. Jambo la kwanza, ukiwa unaminywa na wachawi usiku kwenye ndoto zako, jua kabisa ni ishara ya kukosa ulinzi wa Mungu aliye hai ndani yako. Mtu yoyote anayekuwa anaminywa na wachawi ana ulinzi. Ulinzi ni nini? Ulinzi ni security ambayo inamlinda mtu kumwepusha na kumzuia na vitu vibaya ambavyo maadui huwa wanavileta. Kwa kuna mtu au kuna walinzi ambao wanakuwa wanakulinda. Kwa ulimwengu wa roho, walio wengi wanakabwa na wachawi kwa sababu hawana ulinzi. Fuatilia walio wengi wanaota hizi ndoto, wanakuwepo ni watu ambao hawana ulinzi wa Mungu. Lakini pia jambo lingine, kukabwa na wachawi kunasababishwa na kukosa nguvu za Mungu. Siku zote ukitaka utawaliwe, lazima utawaliwe na mtu mwenye nguvu, na ukitaka utawale, lazima mtawale mnyonge asiyekuwa na nguvu. Kwa hiyo ukiona unaminywa na wachawi au unakabwa na wachawi usiku wakati umelala, jua kabisa umekosa nguvu ulimwengu wa roho. Kuna mtu ambaye anakutawala mwenye nguvu kuliko wewe, ndio maana anakuja anakuminya. Lakini pia jambo lingine, unapominywa na wachawi, jua kabisa wewe ni mateka ya wachawi. Maana yake nafsi yako wameiteka, wameiteka kwa njia ya madawa, wameiteka kwa njia ya uchawi, wameiteka kwa njia ya ushirikina. Kwa unapokuwa unaminywa usiku ukiwa umelala kwenye ndoto zako, jua kabisa nafsi yako imetekwa, nafsi yako imefungwa na wachawi. Unahitaji kuomba maombi ya ukombozi. Lakini pia kuota au kulala ukiwa unakabwa na wachawi ni ishara ya kwamba umegeuzwa kuwa punda. Kuna wengine wanalala wanaota ndoto wanalima kwenye mashamba. Wengine wanalala wanaota ndoto wanatumikishwa, aidha wanafanya kazi za daladala au aidha wanalima wanapanda, wapo wanabeba mizigo kwenye migongo yao, kwenye mabega yao. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho wamegeuzwa kuwa punda za kichawi. Lakini pia jambo lingine, watu wa namna hii wanaokuwepo wanateswa kukabwa na wachawi, wao usiku nakuwa ni mrefu sana, wanaona kama wamelala masaa 24 au masaa 50. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile tabu na dhoruba wanazozipata. Pointi yangu ni nini? Ukiwa unaona unatumikishwa katika hayo mambo ya kichawi katika kukabwa, jambo la kwanza ni lazima uokoke, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia jambo lingine ni kusimamia kitabu cha Zaburi, Zaburi 35. Kabla hujalala hakikisha unatumia hichi kifungu au unatumia hii Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 8. Maandiko yanasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki, uwapige wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Mstari wa 5 anasema, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenichimbia shimo, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na uwapate kwa ghafla.
Na wavu waliouficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa unasimamia kifungu cha namna hii, utaona ulinzi wa Mungu unakuwa na wewe. Watu wengi leo wanaminywa na wachawi kwa sababu hawana maombi. Watu wengi leo wanaminywa na wachawi kwa sababu hawajaokoka. Kwa hiyo ukiokoka, simamia hichi kifungu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Naomba usisahau kusubscribe channel hii, kulike na